Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana akaweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram. By the way ni kwamba amemposti Diamond kwa lengo la kumpatia sifa bwana. Yes, unajua tena leo Diamond ameweza kututambulisha bwana mwanamke mwingine ambaye ameleta mzozo mzozo kwa kweli hapa na pale, lakini yote na yote sisi tunamwombea heri, awe ndo shemeji yetu au sio shemeji yetu, iwe ni kiki iwe ni nini, lakini Juma Lokole ameamua kumposti na kumpongeza kwa kitu ambacho kaweza kukifanya. So amemposti Diamond alafu nakuja kuweka pale caption ndefu kweli kweli ambayo inasomeka kwamba, ambayo imeambatana na comment nyingi kweli kweli, au sio? Caption ya Juma Lokole inasema kwamba toto la Kimanyema, toto la Mama Dangote, toto linajua kuchagua, kakaangu mie, bosi wangu mie, nakupenda. Unaona eh? Ni ujumbe ambao Juma Lokole bwana akaweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram. Anasema ni toto fulani hivi la Kimanyema. Kama tunavyojua kwamba Diamond ni mtoto wa Kimanyema, toto la Mama Dangote. Toto linajua kuchagua. Kuchagua nini? Nadhani ni piece kali ambayo leo kaweza kuionyesha kwenye mitandao ya kijamii kwamba huyo huenda kwa hapo baadaye tukamuita shemeji wa taifa, kama ambavyo tulikuwa tunatarajia kumuita mwanadada Tanasha Donna Oketch kwamba huenda atakuwa ni shemeji wa taifa, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana. Kwa huyu Patricia ambaye leo kapostiwa huenda akawa ni shemeji wa taifa au yakawa ndo yale ya Mimi Mars, au sio? Comment ya kwanza hapa anasema kwamba nampenda sana huyu young man. Anasema kwamba ni mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii, nyimbo zake zote kali, napenda discipline yake, lakini kazi zake pia. Diamond uko juu. Hongera sana Mama Dangote kwa kumlea mwana. Unaona, hiyo ni comment ya kwanza. Kuna mwingine hapa anaitwa Amina ya Moto. Anasema kwamba lazima usifie, la sivyo kibarua kitaota nyasi. Kwamba Diamond Juma Lokole lazima msifie Diamond kwa sababu ni mtu ambaye anamweka mjini, so asipomsifia manake kibarua kinaweza kikaota nyasi. Kunaweza kwamba lazima usifie ugali wako bwana. Kunaweza kwamba kazi ngumu jamani, habari gani hizi tena? Kunaweza kwamba sema kwamba kimepostiwa kifaa kipya, Insta imesimama hasa kina Karimashuzi wote utafikiri inawahusu. Wambea wote wanamsema yeye tu, ina maana wasanii wengine wao hawapo, hawaposti madem zao. Mbona ni Diamond tu ndo akiposti watu wanamshobokea? Huyu hapa ndo kitu ambacho kaweza kukiandika kwamba Diamond bwana akaweza kuposti posti moja tu ya mpenzi wake na Insta imekuwa ya moto kweli kweli, kila mmoja amezungumza lake. Tumeona mitandaoni na nini, tumewaletea habari tofauti tofauti, kina Director Ken, kina Lukamba, kina Karima Story, Juma Lokole mwenyewe, mara mtoto sijui ana trako mkubwa na nini, unajua zile. Kuna sasa kwamba mbona kazi unayo mtaa wa pili huko, mbona kazi tunayo mtaa wa pili, manake mtaa wa pili manake kwa kina Zari the Boss Lady kule, kwamba kidogo kwa huyu mtoto kuwa amepostiwa kwa namna moja au nyingine, watu wanasema Zari anajisikiaje, unajua zile kwa sababu Zari tulikuwa tunamuona matashtiti yale mitandaoni na nini, lakini yeye mwenyewe alikuwa anakili kila siku kwamba yeye pale alipo si kwamba yupo anataka kurudiana na Diamond, nope, bali ni mwanamke ambaye amefurahishwa tu na kitendo cha Diamond kujirudi na kuja kuanza kuhudumia watoto wake, kwa sababu kitu ambacho alikuwa anakiomba kwa Mungu kila siku ni hicho, kwamba Diamond aweze kujirudi, atambue wale ni watoto wake na awahudumie kama baba, unaona, lakini sio mambo ya kurudiana. Lakini sasa wabongo hatuelewi, tunadhani kwamba Zari the Boss Lady anatudanganya tu, kwa sababu unajua tena wanawake hawa wana mambo mengi. Anaweza akasema mimi simpendi, simtaki, si nini na mtu wangu, lakini mwisho wa siku akaja kuona wako pamoja. Ni vile vile hata Hamisa Mobetto alikuwa anasema kwamba labda yeye ana mpenzi mwingine na nini, lakini watu wanapoona kila siku anamshadadia, anamtaja, nimwambia Diamond, nitaka nikaongea na Diamond, nikataka sijui nikamwambia Diamond, sijui nikaongea na Diamond, watu wanasema labda bado anampenda Diamond, unajua zile. Kwa hiyo manake sasa kuamini watu kwamba hawa watu wamesha move on na wameachana na Diamond, wako serious kweli wameachana na Diamond, inakuwa ni kazi ngumu, kwa sababu tunaona matendo yao, au sio? Ya, unaona kabisa hawa watu ni bado design kama wanataka kuwa na Diamond. Zari the Boss Lady unaona kabisa anasema oh, baba lao, mara anacheza nyimbo za baba lao, mara sijui nini, watu wasema huyu naye anataka tu kuwa na Diamond. Hamisa Mobetto fanya interview anamtaja taja Diamond, huyu naye anataka kuwa na Diamond. Huenda Tanasha Donna Oketch ndo kidogo amesha move on, au sio?
Au hapa huyu hapa mwingine anasema kwamba Simba, kunaweza kwamba jamani, acheni kujiongezea, acheni kujiongezea. Lakini ni comment tofauti tofauti. Nimependa huyu hapa anasema kwamba mimi nampenda huyu jamaa, anafanya kazi kwa bidii. Ni moja kati ya kitu ambacho mtu yoyote popote unatakiwa ukijua kwamba kufanya kazi kwa bidii ndo mwanzo wa mafanikio yako. Kufanya kazi kwa bidii ndo mwanzo wa mafanikio yako. Usipofanya kazi kwa bidii, manake ndugu yangu unafeli. Unafeli sana, kwa sababu maisha haya hatuyajui, au sio? Inabidi kufanya kazi kwa bidii, uweze kujua siku yako ya kutoka ni lini, lakini kama umerest tu nakuwa sio vizuri, uta rest in peace. Unatakiwa ufanye kazi. Anasema kwamba anafanya kazi nzuri, anafanya kazi kwa bidii, nyimbo ambazo anazitoa zote zinakuwa ni kali, discipline yake, heshima na nini. Lakini hapa ndo Mange Kimambi nali nani huyo Karima Story akisikia hivyo kwamba Diamond tena ana heshima wapi na wapi. Unajua zile discipline wanaamini kwamba labda katika swala zima la kuheshimu wanawake na nini inakuwa ndo hivyo, au sio? Usipoheshimu wanawake, manake watu wanaona huna heshima, eh?
Of course. Unajua hapa yeye huyu shabiki huyu anaitwa Saada Fatei. Yeye alichomaanisha ni discipline katika kazi.
Okay.
Unaona, lakini Kalima Story huwa anasema Diamond hana discipline, haheshimu wanawake.
Okay.
Lakini hapa yeye ya kazi.
Ni discipline ya kazi.
Kwa kwamba unajua anaheshimu kazi yake.
Ukimkuta kwenye kazi yake ni kazi yake tu.
Unajua kwamba ukiheshimu kazi yako, ukaipenda afu kaiheshimu, ndio unaweza kukutoa kwenye kimaisha.
Okay.
Kwa unajua kuna watu wengine yani itakuwa labda ufike unaambiwa labda kazini itakuwa kazi ianze saa 4 kamili.
Okay.
Mtu anakuja saa 6, maana yake uheshimu kazi. Mtu duka lake unatakiwa ufungue labda wenzako wanafungua saa 2, unakuja saa 4.
Okay.
Yaani mpaka wateja wanakuhama wenyewe, kwa maana yake kazi yako hauiheshimu. Umeona?
Okay.
Kwa Diamond anafanya kazi kwa bidii, ni mpambanaji, anapigana huku na kule apate pesa. Kazi yake anaiheshimu na hataki mtu yoyote aingilie kwenye biashara yake aiharibu. Kwenye mziki wake mtu aje aanze kuzungumzia vibaya au amharibie mziki wake ambao ndo kitu kinachompatia pesa. Kwa hapo mtakosana, kwa sababu anaheshimu ile kazi, anasema kwamba mimi kazi ndio ilionitoa kimaisha.
Okay.
Mimi ndio nifanya mamangu wale, mimi ndio nifanya nivae kila kitu.
Anawalipa hata wakina Juma Lokole ambao wanasema kwamba toto la Kimanyema, toto la Mama Dangote, toto linajua kuchagua.
Wakina Juma Lokole.
Karembo kale.
Kale kalembo kale kapya. Of course, unajua nimemsikia hata Aristotle anasema kwamba hivi yule mtoto anajua Diamond anajua kuchagua. Pisi ni kali.
Inawezekana yule mtoto bikira yule.
Yeye anasema kwamba yule mtoto ni bikira, maana yake hajawahi kumjua mwanaume. Okay. Jamani, miaka yote ile Aristotle unatupaka uji kwa Aristotle, afu anaongea yuko anaonekanaga ana haraka, kumbe hana sehemu yote anayoenda.
Aristotle.
Yuko pale pale, lakini anaongea huku anaenda tena anarudi. Anaenda kama ana kitu, kuna kitu anakifanya, kumbe yuko pale pale. Utamwona tena baadaye anaenda kusimama pale anatulia, anaanza kuangalia angalia. Huyo ndo Aristotle, mzee wa vikao.
Mzee vikao.
Kwa discipline pia Diamond, hata tukiachana na mambo ya discipline ya kazi, Diamond pia discipline hata ya kwa wanawake mbona wanaheshimu. Kwa sababu hatujai kusikia kwamba kampiga mwanamke isipokuwa Wema. Kipindi kile
Na hata yeye alisema sana, hata mimi nilikuwa napenda kupigwa.
alikuwa anapenda kupigwa. Kwa maana anafanya makusudi ili apigwe, lakini anaheshimu.
Kwa alikuwa anafanya makosa ili apigwe.
Wewe jiulize tu, hata mama yake anasema kwamba hivi mwanangu Diamond sijawahi kumpiga. Kwa maana yake Diamond alikuwa anaheshimu, yani ana zile heshima. Kwa kama mtoto kajenga kalelewa katika heshima, hawezi akaja akabadilika siku moja akaanza kuonyesha viburi, akaonyesha ni nini, hata kwa wanawake na wavimbia vitu kama vile, hata kama umepata pesa. Diamond mimi naamini anakuwa na nidhamu.
Kweli.
Japokuwa watu wengi wakina H baba baba wanasema kwamba msanii mwenye nidhamu Tanzania ni mmoja tu, ni Harmonize.
Basi.
H baba huyo mwenye nidhamu, anayewajali wakaka zake, kuona kasema jamani, kwa kina Ibra wenyewe sio hawana nidhamu. Jamani, H baba wa moto.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.